Tuangalie sasa wachezaji ambao wameshasajiliwa na kikosi cha Yanga mpaka sasa. Na mchezaji wa kwanza huyu ni Celestin Ecua. Unaambiwa wananchi wajiandae kushangilia kwa staili ya Meddie Kagere, maana nyota mpya wa kikosi cha Young African Celestin Ecua naye anashangilia goli kwa kuziba jicho moja. Na msimu uliopita Ecua alifunga goli 15 na assist 12 kwenye mashindano yake yote, kiwango bora sana kwa Celestin Ecua akiwa katika kikosi cha Zomani Football Club, lakini alishawahi kupita katika kikosi cha ASEC Mimosas. Na Celestin Ecua anakuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, kwa maana yeye ni mshambuliaji namba 2, yani second striker, huku Mzize akihusishwa sana kuondoka ndani ya kikosi cha Young African. Na mchezaji mwingine huyu anaitwa Mohamed Abdalla almaarufu kama Casemiro. Naambiwa naye ni deal done. Yanga amekamilisha usajili wa kiungo huyu mkabaji wa Mlandege Abdul Nasir Mohamed Abdalla maarufu kama Casemiro kwa mkataba wa miaka 3. Yanga wameshinda vita kumnasa kiungo huyo mbele ya Azam FC, JKT na Singida, lakini Yanga wameopoa kipaji kikubwa sana kutoka Zanzibar na mpango wao ni kumtoa kwa mkopo ili apate uzoefu zaidi. Na mchezaji mwingine ambaye deal done ndani ya kikosi cha Young African huyu ni Mohamed Doumbia. Yeye ni mzaliwa wa Disemba 25, 1998, ana umri wa miaka 26, raia wa Cote d'Ivoire, yani Ivory Coast. Unaambiwa tayari Yanga amekamilisha usajili wa kiungo huyo hatari wa Slovan Liberec ya Jamhuri ya Czech Mohamed Doumbia mwenye umri wa miaka 26. Kiungo huyo yeye ni raia wa Ivory Coast. Doumbia ni kiungo nambari 8 mwenye uwezo wa kuscan na kupiga mashuti ya mbali. Vita ya Doumbia ilikuwa kubwa, ila kijana amekubali kujiunga na kikosi cha Yanga. Tayari nyota huyo yuko Tanzania kujiandaa na msimu mpya. Doumbia ni kijana na njano, usajili mwingine mkubwa kikosi cha Young African kuelekea msimu wa 25-26. Lakini Doumbia yeye anamudu kucheza nafasi kubwa mbili uwanjani kama attacking midfield, yani kiungo mkabaji, mshambuliaji, lakini pia central midfield kama kiungo wa kati. Yeye ana umri wa miaka 26, ana thamani zaidi ya milioni 800. Huyo ni Mohamed Doumbia raia wa Ivory Coast, deal done ndani ya kikosi cha Young African. Lakini pia deal done nyingine ni klabu ya Yanga pia imekamilisha usajili na kuinasa saini ya kiungo Kilaka Abubakar Nidhal Osman Ninju kwa kandarasi ya miaka 3 akitokea JKU ya pale nchini Zanzibar. Ninju aliwahi kuhudumu kunako Academy ya Azam FC kabla ya kujiunga na JKU. Yanga tena wakiendelea kusaka vipaji pale nchini Zanzibar. Bila kusahau, haya hapa ni majina ya wachezaji wanaofuatiliwa kwa ukaribu kabisa na kikosi cha Yanga ili kujiunga kuelekea msimu wa 25-26. Jina la kwanza ni Feisal Feitoto. Unaambiwa viongozi wa Yanga wamefanya mazungumzo na wawakilishi wa kiungo huyo Azam FC ili kumshawishi arejee Jangwani, na chanzo changu kimeniambia ofa ya Yanga signing on fee ni kubwa sana, huku wakipata pingamizi kutoka kwa kikosi cha Simba Sports Club. Na mwisho wa msimu huu Yanga wameshamuuza Stefan Aziz Ki wa Wydad Casablanca, lakini bado Pacome hajasaini mkataba mpya, hivyo Yanga wanamuona Feitoto kama mbadala sahihi wa Aziz Ki, na endapo Pacome hatasaini ndani ya kikosi cha Yanga. Mpaka sasa Fei ana ofa tatu kutoka nchini na ofa ya mkataba mpya kutoka Azam FC, ofa kutoka Simba Sports na mega ofa kutoka ndani ya kikosi cha Simba. Na pingamizi pekee la Fei kurudi Yanga liko kwa mama yake mzazi, ila taarifa zinasema Yanga wako tayari kuchutama na kuomba msamaha ili Fei arejee ndani ya kikosi cha Yanga. Na mchezaji mwingine huyu ni Daba Dakite, yeye ni raia wa Mali, mzaliwa Aprili 23, 2004, ana umri wa miaka 21 tu, akidumu nafasi kubwa mbili uwanjani kama central midfield, yani kiungo kati, na defensive midfield, yani kiungo mkabaji. Yeye ana thamani zaidi ya milioni 350. Unaambiwa Kite ni bidhaa ya moto kwa sasa Afrika, na Yanga anamuona ni mrithi sahihi wa Khalid Aucho. Kiungo huyu amebakiza mkataba wa mwezi mmoja na Dijobila, hivyo mwezi ujao ataondoka kama mchezaji huru. Msimu uliopita Manchester United walituma scout wao kumtazama Diakite, Benfica Lisbon nao walifanya hivyo, na huko Afrika Kaizer Chiefs na Detenisi wanataka sana saini ya kiungo huyo, lakini Diakite anawataka Yanga kuweka kipengele cha kumuuza mara moja endapo atapata ofa nzuri.